Hicho ambacho anajua mwenyewe, namaanisha kwamba amekamatwa akiwa na ng'ombe ambao wamechinjwa, lakini inavyodaiwa ni wa wizi.
Ala.
Umeona bana. Tuko na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Alex Mukama, yeye anatujuza zaidi kuhusiana na hili, afu yapo ambao sisi tutadokeza humo ndani.
La polisi mkoa wa Songwe linaendelea na operation mbalimbali kwenye maeneo yake kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka ambako kunakuwa na sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo tukiwa kwenye operation huko tumefanikiwa kukamata gari moja aina ya Noah ambayo ina namba T 764 CYP. Ndani yake kukiwa na ng'ombe wawili ambao tayari walikuwa wameshachinjwa, lakini kwa bahati mbaya wale wahusika baada ya kuwa wamewaona polisi wakafanikiwa kukimbia baada ya kuwa wameona kwamba wanafuatiliwa, kuogopa kukamatwa. Tulikuwa na hizi taarifa kwamba kuna watu wanashiriki kwenye wizi wa mifugo, baadaye wanawachinja na kuwauza kinyemela. Kwa hiyo wenyewe walishtuka mapema na kuweza kutoroka. Hiki msingi ukiangalia ni vichwa viwili vya ng'ombe pamoja na miguu mitano. Kwa hiyo vinatupa ishara kwamba ni ng'ombe aidha wawili au zaidi wawili walikuwa wamekamatwa.
Yani swali linakuja kwamba ni wangapi wanaoingia, yani ng'ombe ambao wanachinjwa kinyemela hivyo, aidha kwa wizi au unakuta kuna wakati mwingine mimi na mfugo wangu Bwana Masumbuko, naona hali yake ya afya sio nzuri, daktari hajapita kwenda kupima, napiga
Ni
Ulivyosema hiyo Isaac, kwa kweli umenistua, badilisha kauli kwamba nina mfugo wangu Mr. Masumbuko.
Yani nachomaanisha mfugo kwa ng'ombe hapa sasa tunazungumzia ng'ombe.
Naam. Okay, sawa sawa.
Yani mimi nafuga ng'ombe, alafu huyu ng'ombe nahisi kwamba huyu hata kesho atoboi huyu, inabidi nipige mwenyewe.
Hapo sawa.
Kuna siku tulikuwa na Dr. Kilienyi, afisa mifugo manispaa ya Kahama. Alitoa sana tahadhari kwa wafugaji, lakini pia kwa walaji wa mazao ya mifugo kwamba tuwe makini. Kwanza yule ambaye anafuga awe makini, usije ukakatisha uhai wa mnyama wako kwa sababu unahisi utampoteza, na sheria zinaruhusu kwamba usilishe watu vibudu, sio? Umepambana we, umeona hii dawa kama haifanyi kazi, ngoja nimmalizie. Ina makemikali yale tulizungumza kwa upana sana hapa, lakini tuache huko, tuje kwenye dhima ya hawa watu kwamba walikuwa wanaingiza kitoweo kwenye soko la vitoweo ambao haijulikani wamechinjwa wapi, ni usalama.
Ndio usalama wa ile nyama uko vipi?
Lakini tizama hapo, unaona kwamba imekutwa miguu mitano na vichwa viwili vya ng'ombe. Ina maana kuna mwingine pengine ashauzwa kipande akabakia mpaka mguu mmoja. Ni kwa namna gani tunaweza tuka nani
Unajua na ndio maana muda wote tunaanza ningekwambiaje hiyo itakuwa ni nyama sio kitoweo. Ili iwe kitoweo inatakiwa imethibitishwa na wataalamu. Kwa hiyo hawa walikuwa wameleta nini? Nyama ambayo haijathibitishwa na
nyama?
Na wataalamu
wataalamu, si ndio?
Kwani nyama na kitoweo tofauti yake ni nini?
Kitoweo ni kile ambacho tayari kimeshahalalishwa kuliwa.
Nyama
Nyama sasa ni hii, inaweza kuwa imekufa, ng'ombe iko pale imekufa tu, watu wameamua iweke pale kwa ajili ya kulika. Hiyo ni nyama rafiki yangu.
unataka kuleta ule msemo, wimbo ule wa utotoni, nyama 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 nyama.
Kwa mfano kama wewe ukijikata hivi sasa hivi nyama yako ikawa imetoka, rafiki tutaita ni kitoweo. Hiyo ni nyama rafiki yangu. Kwa sababu wewe hujathibitishwa kuliwa.
na kwa kipindi hiki ukiangalia, tunaelekea kwenye sikukuu Christmas. Ni sehemu ambayo kila mtu anakuwa na mishemishe zake, na hususan kwa hao ambao wanatuuzia hizi nyama nini na vitu kama hivyo. Sasa ni umakini pia ambao unahitajika kwa sisi ambao tunatumia.
Shida ama wazo ambalo naliona mimi,
Ndio hilo unaambiwa, nenda sehemu ambayo unakuta imepigwa muhuri yule. Sasa unakuta
Chapa ile.
si kuna watu nilisikia sehemu kwamba kuna watu wana fake hii mihuri.
chapa pa.
Ala.
We.
Shua kabisa.
Basi tumefikia mbali sana kama ni hivyo.
Alafu mnyama mmoja ng'ombe huyo anapigwa muhuri mwili mzima ama anapigwa sehemu?
Ina maana maisha yatakuwa magumu sana. Hakuna sehemu wanapiga. Kwa mfano,
Sasa wote twendeni tukakate kwenye muhuri pale. Mwisho wa siku
sasa muhuri si kwa juu huku mzee wangu.
mimi nataka
Alafu kama ambacho hujagundua sasa bwana nani, bwana Mleleko. Kale kipande kamuhuri, wewe nenda hata jioni utakakuta.
Hakauzwi.
Huwa akakatwi.
Kanakuwa juu kule.
Yaani huwa ni lazima utakaona tu pale kwenye nani, kwenye bucha. Inaonyesha jitahidi angalau kukuaminisha kwamba hiki ambacho unakiona hapa ni kimehalalishwa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kula kwa amani ndugu mteja.
Na kuna kingine ambacho nilisikia story sana hizi kwamba Kuna kipindi fulani ulikuwa ukienda kuna baadhi ya bucha, ukienda kama haukutani kabisa na wale nzi wale. Ushanielewa?
Yes.
Sasa nikawa najiuliza hii inaelekea huyu jamaa kwa akili yangu sasa kwamba kipindi hicho kwamba labda huyu jamaa ni msafi sana.
Msafi sana.
Lakini baadaye nilipokuja kukaa na wataalamu wa afya wanakuambia kwamba kuna sehemu walikuwa wanafanya wale jamaa unakuta wanapiga dawa kuzuia wale nini?
Wanapuliza dawa. Ile ni sumu.
Yes, ile inaingia moja kwa moja kwa nini?
Kwa nyama.
Wakaenda mbali zaidi mpaka hizi za kuwahifadhi ndugu zetu ambao watangulia mbele za haki zinatumika pia kwenye nini?
Zile dawa.
Kwa hiyo wakasema kwamba kwa asilimia kubwa kwa afya ya kwetu sisi ili iwe imara zaidi, sehemu ambayo kwenye bucha kama zile ukiona ndugu zetu wana nani wale, japokuwa sio salama sana, pale ndio kuna
Unajua hii ndio yenyewe. Maana yake na mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe bwana.
Lakini option nyingine nzuri kipindi cha sikukuu, kama kwa hitaji la kitoweo la nyama, tafuta kimfugo chako, kama ni ndege kamchukue karibia wiki moja na muhifadhi.
Yaani kuku, bata.
Kwa uje uchinje mwenyewe. Ila kama ni mbuzi, Isaac na Juli nipa hadithi moja. Bila shaka tayari mbuzi utakuwa umemwandaa.
Ndio. Tayari.
Masumbuko, na hadithi yako uliniambia una ugeni mkubwa sana, wewe ndo ka
Hapana, niwahakikishie wale wageni. Kweli nimewaalika, watagonga mboga za majani, watakula tembele la kutosha. Msusa msafagulo tunasema, watagonga siku ya sikukuu.
Hapo ni kawaida tu.
Yaani unajua, ngoja nikwambie, hata sisi Waafrika tuna utamaduni.
Yaani, aliweka ule mfumo wa nani ni nani?
Sio kawaida. Sio kawaida.
Mfumo kwamba pilau nani?
Kwamba nyama eti pilau nyama lazima Sikukuu maana si ni sikukuu.
Nini maana sikukuu?
Sikukuu ambayo ni siku ya furaha.
Sasa kwa nini unataka kuipeleka kawaida? Usipeleke kawaida.
Ufuraha sio kula nyama peke yake, au sio?
Ni nini?
Ni kujumuika kwa pamoja, kula chakula mkafurahia kwa pamoja.
Kawaida hujumuikage kwa pamoja na wengine.
Hizo siku zingine. Sasa nitakuwa nakualika ndugu yangu za kila siku rafiki yangu. Usinifilisi.
Kwamba leo wapo.
Kwamba leo tena jamani basi wamehamia kwangu.